Baada ya kuwa na sintofahamu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile alichokiandika msanii Ruby kwenye peji yake ya Instagram kwamba anatamani kufa na kujipumzisha na haya yanayoendelea kwa sasa duniani, meneja wake amefunguka kila kitu kuhusiana na anachopitia msanii wake mpaka kufikia hatua ya kuandika kitu kama kile kwenye mtandao wa Instagram.
Okay, kwa ufupi tu, sio kiki wala sio issues za mapenzi, ni just personal life ya, na pia ni changamoto tu za kibinadamu ambazo zinatokea. Unajua, unaweza pia wakati mgumu na umehold vitu vingi kwenye moyo wako, sometimes unakosa nafasi ya kuongea na watu au mtu, kwa hiyo kupelekea kujisikia vibaya, kuhisi labda duniani sio sehemu sahihi ya kuishi and all that. Kwa changamoto tu za kibinadamu, wala sio kama ni kiki au ni nini, wala ni changamoto tu za kibinadamu mzee. Mungu ni mwema, sasa hivi kidogo anaendelea poa, au anatumia mwenyewe pia. Yeah, kwa tumejaribu pia kumwomba akae mbali kidogo sehemu ili at least aweze kukaa sawa.
Sawa, umeshamsikia meneja wa Ruby huyu hapa amenyoosha maelezo kwa kile kilichotokea kwa Ruby mpaka kuandika kitu kama hicho. Wewe pia una comment gani kuhusiana na hili linaloendelea kwa sasa kwa Ruby kuandika vile? Issue ni simple sana, achia comment yako hapa chini kupitia YouTube ya East Africa TV au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram East Africa TV na EastAfricaradio, Facebook pia East Africa TV na EastAfricaradio, hata Twitter pia tuko hivyo hivyo @eastafricatv na EastAfricaradio. Mimi naitwa Shneda himself au Shneda Infos. Bye bye kwa sasa.